Mahakama Kuu ya Tanzania jana imemtangaza mbunge wa Temeke Abdallah Mtolea kupitia chama cha wananchi CUF kuwa mshindi halali wa ubunge katika jimbo hilo dhidi ya Abbas Mtemvu wa CCM aliyefungua kesi ya kupinga ushindi wa Bwana Mtolea kwa madai kuwa ulikiuka sheria, kanuni na haukuwa huru na wa haki. Tupate taarifa zaidi.
Akisoma hukumu hiyo iliyochukua saa 1:30, jaji wa Mahakama Kuu Isa Maige amesema baada ya kuzingatia ushahidi uliotolewa na upande wa mlalamikaji pamoja na ushahidi uliotolewa na upande wa utetezi, Mahakama Kuu imeridhika kuwa uchaguzi huo uliofanyika na matokeo yaliyotangazwa yalikuwa ya haki. Akizungumza na waandishi wa habari, mbunge wa Temeke Abdallah Mtolea amesema walitegemea maamuzi hayo ya Mahakama Kuu.
Nashukuru maamuzi ya mahakama hayakuwa tofauti na walichokuwa wakikitarajia wapiga kura wa Temeke, kwa sababu wapiga kura wa Temeke waliamua wenyewe kwa wingi wao kunipigia kura mimi niwe mbunge wao. Kwa hiyo hata ilipokuja kesi mahakamani kwamba kuna matatizo katika ushindi ule, kila mtu alikuwa anashangaa.
Mawakili waliokuwa wakisimamia kesi hiyo kwa niaba ya mbunge wa Temeke walikuwa na haya baada ya kumalizika kwa kesi hiyo.
Amechambua ushahidi uliotolewa na pande zote na jaji amejiridhisha kwamba uchaguzi wa jimbo la Temeke ulikuwa huru na haki. Na kwa kweli jaji hajamuonea mtu wala hajampendelea mtu. Ametafsiri sheria za nchi na ushahidi uliotolewa kuonesha kwamba aliyekuwa mgombea kupitia chama cha wananchi CUF Abdallah Mtolea ameshinda kihalali na amemthibitisha kwamba yeye ni mshindi na ni mbunge halali wa Temeke.
Hayo haijapendelea, na tunampongeza Mheshimiwa Jaji kwa kutambua mamlaka na matakwa ya wanatemeke, ambayo tumeona amejikita sana kwenye hukumu yake kuongelea maslahi ya Temeke na wanatemeke walichokiamua. Hata kama kungelikuwa na kasoro kama alivyokuwa ametuhumu Bwana Mtemvu, judge bado ameona kwamba kasoro hizo zisingeweza kumpa ushindi, pamoja na yote ambayo yamesemwa zisingeweza kumpa ushindi.
Wakili wa upande wa mlalamikaji ambaye hakuwa tayari kuzungumza na vyombo vya habari amesema anakutana na mteja wake Bwana Mtemvu ili waandae utaratibu wa kukata rufaa.